Wa 10, Samueli wa kwanza 19. Mlango huu tutaisoma kupitia habari unayopata kutoka kwa adui na mahali utaweza kukimbilia. Kila mara tunakuwa katika adui. As we read the Bible, First Samuel chapter 19 verse 11 says, are you all there?
Yes.
That's great. Samuel sent messenger to David in the house which to catch him, that they might kill him in the morning. But Michal, David's wife, told him, if you don't accept with your life tonight, tomorrow you will be killed.
Kisha Sauli akatuma wajumbe mpaka nyumbani kwa Daudi ili wamvizie na kumvua asubuhi. Naye Mikali mkewe Daudi akamwambia akasema, wewe usipojiponya na nafsi yako usiku huu, kesho utauawa.
So Abigail let David down through the window, and he fell away and exhaled. Abigail took an image and laid on the bed, and put a pillow of goat's hair at his head and covered it with the clothes.
Basi Mikali akamtelemsha Daudi dirishani, naye akaenda akamkimbia na kuokoka.
And when Saul sent the messenger to take David, she said, he is sick.
Ndipo Mikali akakitwaa kinyago na kukilaza kitandani, akatia na mto wa singa za mbuzi kichwani pake na kukifunika kwa nguo.
Endelea 14.
Naye Sauli alipotuma wajumbe ili kumkamata Daudi, yeye alisema hawezi.
Then Saul sent a messenger to see David, saying, bring him up to me in the bed, and I will kill him.
Basi Sauli akawatuma hao wajumbe ili wamtazame Daudi, akisema, mleteni kwangu juu ya kitanda chake nipate kumuua.
And when the messenger came in, behold, his image was in the bed with a pillow of goat's hair at his head.
Nao wajumbe walipoingia, kumbe kuna kinyago kitandani na mto wa singa za mbuzi kichwani pake.
And Saul said to Michal, why have you deceived me, thy that let my enemy go, so that he has escaped? Michal answered Saul, he said to me, let me go, while should I kill you?
Sauli akamwambia Mikali, mbona wewe umenidanganya hivi na kumwacha adui yangu aende, hata ameniponyoka? Naye Mikali akamjibu Sauli, yeye aliniambia niache niende zangu, kwa nini nikuue?
Now David fell and escaped, and he came to Samuel at Ramah, and told him all that Saul had done to him. And he and Samuel went and lived at Naioth.
Hivyo Daudi akakimbia akajiponya, akamwendea Samueli huko Rama, akamwambia hayo yote Sauli aliyomtenda. Kisha yeye na Samueli wakaenda na kukaa katika Nayothi.
And it was Saul, behold, David is indeed in Ramah.
Naye Sauli akaambiwa kusema, angalia, yule Daudi yuko katika Nayothi huko Rama.
And then Saul sent a messenger to David, and when there was saw the company of the prophet prophesying, and Samuel standing as a head over him, the Spirit of God came upon the messenger of Saul, and they also prophesied.
Basi Sauli akatuma wajumbe ili kumkamata Daudi. Nao hapo walipowaona jamaa ya manabii Wakitabiri, na Samueli amesimama kama mkuu wao. Roho ya Mungu ikawajilia wajumbe wa Sauli, nao pia wakatabiri.
Okay, verse 21 says, when it was told Saul, he sent other messengers, and they also prophesied. And Saul messengers again the third time, and they also prophesied.
Naye Sauli alipoambiwa alituma wajumbe wengine, wao nao wakatabiri. Naye Sauli akatuma wajumbe tena mara ya tatu, na wao pia wakatabiri.
And then himself went to Ramah and came to great well at Saul. And he asked, why are the Samuel and David? And one said, behold, they are at Bodosi in Ramah.
Kisha yeye mwenyewe akaenda Rama, akafika kunako kile kisima kikubwa kilicho huko Seku. Akauliza akasema, je, wako wapi Samueli na Daudi? Na mtu mmoja akajibu, tazama, wako Nayothi huko Rama.
And when they were not in Ramah, and the Spirit of God came upon him also, and went prophesying until he came to Naioth in Ramah.
Basi akaenda Nayothi huko Rama, na roho ya Mungu ikamjilia yeye, naye akaendelea mbele huko anatabiri mpaka kufika Nayothi huko Rama.
As we shall open another book in John chapter 11.
Tutafungua kitabu kingine, Yohana 11.
Yeah, yes, John chapter 10, verse 39 only. John 10, chapter 39, verse 39. Are you there?
Yes.
Again they sought to arrest him, but he escaped from their hands.
Wakatafuta tena kumkamata, lakini akatoka mikononi mwao.
And he went away again across the Jordan to the place where John had baptized him in the first, and he remained there.
Akaenda zake tena ng'ambo ya Yordani mpaka mahali pale alipokuwapo Yohana akibatiza hapo kwanza, akakaa huko.
And God bless the word.
Na Mungu abariki andiko.
As we pray. Father, everlasting Father, we stand before your people, Lord, in this particular time, Lord, to minister your word. Father, we to pray that our Father, let the Holy Spirit to lead us on the ground level and use us as a vessel. We to pray that your Father today teach us more. Today encourage us, oh my Father. Today, oh Lord, make us to see where you are and where we are, Lord. We give you glory and honor. In the mighty name of Lord Jesus Christ, I do pray.
Amen.
Amen. Greet for your brother and sister near you.
Salamia dada yako na ndugu yako walio karibu na wewe,
And also greet for me.
na wasalamie pia kwa ajili ya niaba yangu.
Okay, greet for me also.
Wasalamie tena nisalamie pia mimi,
Amen. As my brother is inside
kwa sababu ndugu yangu yuko ndani ya nyumba ya Bwana kutoka kule Homa Bay.
from Homa Bay. God has spoke to us this morning,
Mungu ametuzungumzia asubuhi ya leo,
and this is a good message to us in the church.
na huu ni ujumbe mzuri sana kwa sisi kama kanisa.
Where could you run when the enemy comes?
Utakimbilia wapi wakati maadui watakuja?
There are many people running from here and to that another place.
Kuna watu wengi wanakimbia hapa na pale kutafuta mahali,
But I thank God, David decided where to run to.
lakini nashukuru Mungu maana Daudi aliamua kule alikokimbilia.
I thank God for this message God enlightened to me.
Nashukuru Mungu kwa huu ujumbe bila aliponifungulia.
And then God, we had talked a bit of it on the Friday night.
Tulikuwa tumeongelelea kidogo mkesha uliopita
Naboth at city of Ramah,
katika mji wa Rama, Nayothi Rama,
Naioth. Here is only 15 miles northern of Bethlehem.
ni umbali wa kitu kama kilomita 15.
Karibu na Bethlehem.
Karibu na Bethlehem. Amen.
That place is where the prophets had to gather.
Hapo ndipo mahali manabii wangekutana.
That's where the place where the prophets could pray unto the Lord and listen from God.
Hapo ndipo manabii wangeomba na kumwabudu Mungu na kuomba Mungu.
Here we come a man of God called Samuel.
Hapa kunatokea mtumishi wa Mungu anayeitwa Samueli.
And Samuel became to a priesthood in the house of God.
Samueli anakuwa kuhani katika nyumba ya Bwana.
And he also had a prophecy gift in his ministry.
Na alikuwa na kipawa cha unabii katika huduma yake.
The Bible says God talked to Samuel to go and anoint David to be a king.
Biblia inasema kwamba Mungu alituma Samueli aende amwombee awe mfalme.
But the Bible says God do not specify whom Samuel could go in the house of Jesse to pray for.
Lakini Biblia inasema kwamba Mungu hakudhihirisha ni yupi anayeenda kuombewa.
This is the time God was testing the prophecy, how Samuel could see what God wants.
Huu ndio wakati Mungu alikuwa anajaribu unabii vile Samueli, vile Mungu yeye mwenyewe anataka.
Jesse had many sons,
Yese alikuwa na watoto wengi sana,
and others were in the army of Saul as the kingdom of God.
na wengine walikuwa katika jeshi kama jeshi la Sauli.
The Saul. And also there were huge men, they were mighty men as warriors.
Walikuwa watu wakubwa.
So when they brought in the presence of Samuel, Samuel could say, now God has chosen someone who is mighty.
Kwa hivyo walipoletwa mbele ya Samueli, Samueli angesema basi Mungu amechagua mtu hapa.
But all of the children, God was known.
Lakini kwa watoto hao wote Mungu alikuwa anajua.
Jesse had sent David to the shepherd aside.
Yese alikuwa ametuma Samueli katika kuchunga kondoo.
And the Bible says, Samuel say, is there another kid also?
Na Samueli anauliza, je, kuna mtoto mwingine pia?
And Jesse said, there is only one who is a shepherd in the field.
Na Jese anasema kwamba kuna tu mmoja ambaye ameenda kuchunga kondoo.
When God wants to choose you,
Wakati Mungu anataka kukuchagua wewe,
it doesn't matter who you are.
haijalishi wewe ni nani.
It matters the connection you have with him.
Inajalisha tu ile ungamano ambalo wewe unalo na Mungu.
David had a connection with God.
Daudi alikuwa na ungamano na Mungu.
And the Bible says, it's when God chose Samuel to anoint David.
Na Biblia inasema hapo ndipo Mungu alichagua Samueli kumwombea Daudi.
After Samuel anointed David,
Baada ya Samueli kuombea Daudi,
so the journey to go to the kingship started.
safari ya kwenda katika ufalme ikaanza.
And David had also time to see the brothers when they go to war.
Na Daudi pia alikuwa na wakati wa kuona ndugu zake wakienda katika vita.
One day his brother sent him his food to go and send to the brothers at war.
Siku moja alitumwa na chakula aende akauzie ndugu zake katika vitani.
Because David is trained as a shepherd,
Kwa sababu Daudi yeye amefunzwa kama mchunga kondoo,
he knew how to shepherd his sheep.
alijua namna ya kuzichunga ama ya kuziweka kondoo zake.
Even to fight for even the lion could come, could chase him.
Hata kama simba angekuja angemkimbiza.
Because God had chosen someone because of his character.
Kwa sababu Mungu alikuwa amemchagua kulingana na tabia yake.
When God has come into your life,
Wakati Mungu amekuja katika maisha yako,
remember is God is not a person.
kumbuka ni Mungu, sio mwanadamu.
Many men of Jesse wanted to be chosen,
Wengi wa Yese walitaka kuchaguliwa,
but none of them were chosen.
lakini hakuna yule mmoja tu ndiye aliyechaguliwa.
The story is here.
Habari iko hapa.
When David brought the food to his brothers,
Wakati Daudi alileta chakula katika ndugu zake,
he found the brothers that have shivered, their life has become weak because the enemy was rising against them.
alipata kwamba ndugu zake maadui walikuwa wamesimama juu yao na maisha yao yalikuwa yamefifia sana.
And David said, why are you to fear these Philistines?
Na Daudi akauliza, mbona mnaogopa hawa Wafilisti?
These are nothing in the eyes of God.
Hawa sio kitu mbele za machoni pa Mungu.
He told them, we are the children of God.
Akawaambia kwamba sisi ni watoto wa Mungu.
And these Philistines, they don't know God.
Na hawa Wafilisti hawamtambui Mungu.
They cannot match with us.
Hawawezi cheza na sisi.
So the brothers think that this little boy is joking.
Basi ndugu zao waliona kana kwamba huyu mtoto mdogo ni kama anamzaa sana huyu.
That time also the king was in war also.
Wakati huo mfalme alikuwa katika vita pia.
Saul was in war also.
Sauli alikuwa katika vita.
And all the Israel had fear Goliath.
Na Waisraeli wote walikuwa wamemwogopa Goliathi.
This is the time you need to know how encounter with God presence and enemy presence.
Huu ndio wakati unafaa kutambua vile unaweza patana na Mungu katika maombi.
The Bible says, speak and clear.
Biblia inasema kwamba
And Saul said, whoever shall kill this Goliath,
na Sauli akasema, yeyote atakayemuua huyu Goliathi
I'm going to give him my daughter.
ninaenda kumpa mtoto wangu.
And this was a promise.
Na hii ilikuwa agano.
So David, when he came,
Kwa hivyo Daudi aliporudi
he did not know that promise had already made.
hakujua kwamba kuna agano lilikuwa limefanywa.
And David asked, can I go and march with Goliath?
Na Daudi akauliza, je, niende nipigane na Goliathi?
And Saul said, you cannot handle this giant.
Na Sauli akasema, huwezi ng'ang'ana na jitu hili.
But David insisted and said, my king, let me go and face him.
Lakini Daudi akasema kwamba hapana, akasisitiza, wacha tu niende nikapigane na yeye.
And he explained himself, one day my sheep had got lost with the lion.
Na akajieleza kwamba siku moja kondoo yangu ilikuwa imeshikwa na simba.
See? And I went forth and I killed lion.
Na nikaenda nikaifuata nikaua simba.
So Goliath is nothing in my front.
Kwa hivyo Goliathi sio kitu kwangu.
So Saul decided to give David his clothes.
Kwa hivyo Sauli akaamua kumpa Daudi mavazi yake.
And David wear the clothes.
Na Daudi akavaa yale mavazi.
But the clothes was so heavy to David.
Lakini mavazi yale yalikuwa mazito sana kwa Daudi.
You mean David removed them.
Kwa hivyo Daudi ilibidi ayatoe.
And I say, I'm not wearing them to go and fight Goliath.
Na akasema, siwezi vaa mavazi haya nikienda kupigana na Goliathi.
But I'm going to fight Goliath
Lakini ninaenda kupigana na Goliathi
with God of our God of our Father.
na Mungu wa miungu ambaye ni Mungu wa baba zetu.
And David looked and collected 5 stones.
Kwa hivyo na Daudi akaangalia mawe matano
In the field of battle of war,
katika kiwanja cha vita.
the Bible says David managed to kill Goliath.
Biblia inasema Daudi alifaulu kumuua Goliathi.
And the promise had been fulfilled, and David married the son of the king.
Na ile ahadi ilitimiza, maana Daudi alimuoa ule mtoto.
And Abigail is the daughter of the king,
Na Abigaili ni mtoto wa mfalme.
and was kept married to David.
Na kwa hivyo ilibidi amuoe Daudi.
So the life started there.
Maisha yakaanzia pale.
Remember now that Saul and David has come one family.
Kumbuka sasa Sauli na Samueli wamekuja kama jamii moja.
But God has rejected Saul
Lakini Mungu amemkataa Sauli na amemchagua Daudi.
and has chosen David. So every time Saul could look away how he can kill David.
Kwa hivyo kila wakati Sauli alitafuta namna ya kumwangamiza Daudi.
But every time David could continue getting favor in the house of Saul.
Lakini kila wakati Daudi alipata tu kibali katika mikono ya Mungu, alikwepa mikono ya Sauli.
And also he met his son called Jonathan.
Kwa hivyo alipatana na mtoto wake aliyeitwa Jonathani.
Jonathan loves David.
Jonathani alimpenda sana Daudi.
And they become lovely friends
Na wakakuwa marafiki wakubwa
because they were in-laws now.
kwa sababu walikuwa jamii moja tu.
But here is a conclusion where enemy is rising against your will.
Lakini hapa tunapata kwamba kuna maadui ambao wanasimama kinyume na Daudi.
Someone who wants to kill you is not someone you don't know.
Mtu ambaye anataka kukuangamiza si mtu ambaye haumjui.
It is someone you know.
Ni yule mtu ambaye unamtambua.
And is also is someone who are born with.
Na ni mtu ambaye ako tu karibu na wewe.
That someone want to kill you.
Ndio huyo mtu anataka kukumaliza.
But the Bible says, and when the wife of David went home,
Na Biblia inasema wakati mke wa Daudi alirudi nyumbani
and he found Saul is arranging how he can come and kill David.
na akapata kwamba Sauli anapanga vile angemwangamiza Daudi.
This is what we call the wise wife.
Hapa ndipo tunasema kwamba mke mwerevu.
And she decided, this is my father
Na akaamua kwamba huyu ni baba yangu na huyu ni mume wangu.
and this is my husband. I'm going to tell my husband and to save my husband.
Ninaenda kuambia mume wangu na kumwokoa mume wangu.
So he came and conclusion and tell David
Kwa hivyo alikuja na kuambia Daudi baada ya chakula cha jioni,
after supper, and he told my husband, if today you are going to sleep in this house,
na akamwambia kwamba mume wangu, iwapo leo unaenda kulala katika nyumba hii, leo unaenda kukufa.
you are going to die. My father's prepared everything.
Baba yangu amejiandaa kila kitu.
And soon and very soon, people are coming to kill you.
Hivi karibuni watu wanakuja kukuua.
This tonight, you are going to die.
Usiku wa leo unaenda kufa wewe.
You will not reach morning.
Wewe utafika asubuhi.
I love you, my husband, but this time, you need to go.
Ninakupenda mume wangu, lakini wakati huu lazima uende.
You need to flee heart and go.
Lazima uondoke uende.
Every time when God is bringing disaster in your life,
Kila wakati, wakati Mungu analeta majaribu katika maisha yako, kuna mwanya mzuri, kuna mlango mwingine umefunguka.
there is an open door. There is another open door. When a door is being closed, there is another door.
Wakati mlango huu umefungwa, kuna mlango mwingine umefunguka.
The Bible says, and David came in his senses
Biblia inasema Daudi akarudi katika akili zake na akasema kwamba huyu ni mke wangu,
and said, this is my wife. I will not reject the message from my wife.
sitakataa ujumbe kutoka kwa mke wangu.
Many men reject the message from their wives
Wanaume wengi wanakataa ujumbe kutoka kwa wake zao na wanaangamia.
and they perish. They cannot listen because they say this is a woman.
Hawawezi sikiza kwa sababu wanasema huyu ni mwanamke tu.
But David listened.
Lakini Daudi alisikiza.
And because the wife of David was so wise,
Kwa sababu mke wa Daudi alikuwa mke mwerevu,
he prepared after sending David through the window,
alimwandaa Daudi baada ya kumpitishia dirishani,
and he came to the bed.
na akarudi kitandani
And then he arranged things like someone sleeping.
na akapanga vitu kana kwamba mtu anayelala,
David is still sleeping.
kana kwamba Daudi bado analala.
And he said, I will stand in the front of the messenger.
Na akasema kwamba nitasimama mbele ya mtumwa, hawezi niua mimi
And they cannot kill me because I am the daughter of the king.
kwa sababu mimi ni mtoto wa mfalme.
I will tell them, David tell me I sleeping.
Nitawaambia Daudi aliniambia kwamba nilale,
And he told me if I need my life,
na akaniambia kwamba iwapo nahitaji maisha yangu
he let me I go.
niwache niende, na iwapo nitamshikilia ataniua mimi.
And if I hold him, he will kill me. He converted the statement.
Aligeuza ujumbe
And he said, David want to kill her.
na kwamba akasema Daudi anataka kuniangamiza.
This is a wife, the wise wife.
Huyu ndiye mke mwerevu.
The Bible says, and his father came also.
Biblia inasema na babake pia akakuja na akasema, mtoto wangu,
And I say, my daughter, why have you deceived me?
mbona umenidanganya wewe?
Why have you let my enemy run from me?
Mbona umefanya adui wangu amenikimbia?
This is what you have done.
Wewe hivi ndio umefanya?
And he said, no, my father.
Akasema sio hivyo babangu,
This man told me if I need to live,
lakini huyu mwanaume aliniambia iwapo ninataka kuishi nimwachilie aende.
I let him to go. So David went.
Kwa hivyo Daudi akaenda.
Many of us, when the trouble comes,
Wengi wetu wakati shida inakuja
we run to neighbors.
tunakimbilia majirani,
We run to people of gossips.
tunakimbilia watu wa vitina,
But we don't know where to run to.
lakini hatujui tunakimbilia wapi.
David understand and say, this could be the last.
Daudi alielewa na akaona kweli huyu inaweza kuwa ni mwisho,
I will be not going to run here and here.
sitaenda kukimbia hapa na pale,
I didn't know the kingship.
sielewi ufalme,
I'm not the one who have been chosen.
si mimi niliyechaguliwa,
I'm not the one whom told God to choose me.
si mimi niliyeambia Mungu anichague.
I'm going to return to Samuel
Ninaenda kumrudia Samueli na niambie Samueli,
and tell Samuel, since you appointed me, and then you appointed to me to be a king, I have suffered a lot.
kwa sababu umenichagua na umenichagua mimi kuwa mfalme, nimepitia mengi sana, hata Sauli anataka kuniangamiza.
Even Saul want to kill me. This is why I have come to you.
Hii ndio sababu nimekuja kwako.
And then when David came to Samuel
Na wakati Daudi alikuja kwa Samueli katika Rama, na Samueli akamsikiza na akamsikiza kimakini sana, Na akamwambia suluhisho,
in Ramah, and Samuel listened, and listened very carefully, and they said the Solution, I need to take David in prayer.
lazima nipeleke Daudi kwa maombi.
I need to take David in solution.
Lazima nipeleke Daudi katika suluhisho.
Because it's the God who sent David.
Kwa sababu ni Mungu aliyetuma Daudi,
It is God who sent me to choose David.
na mimi ndimi Mungu aliyetuma kumchagua Daudi.
Now this is the final say.
Na hapa ndiyo mwisho tu.
I'm going to tell God, why did you choose David?
Naenda kuambia Mungu, mbona ulimchagua Daudi?
And they want to kill David.
Na wanataka kumwangamiza.
You have solution.
Lazima ukuwe na suluhisho.
Every time you need to run where the solution is.
Kila wakati lazima ukimbilie mahali kuna suluhisho.
In the book of John, Jesus as the Messiah was continue preaching in the synagogue.
Katika kitabu cha Yohana, Yesu kama Mesia alikuwa anaendelea kuhubiri katika mji wa sinagogi, na watu wakakutana karibu na yeye.
And the people gathered to him. They wanted to kill Jesus.
Walitaka kumwangamiza Yesu.
They wanted to kill Jesus.
Walitaka kumwangamiza Yesu.
No one could help Jesus.
Hakuna yeyote angemsaidia Yesu.
Even the disciple, they could put themselves aside.
Hata wanafunzi wake wangejitenga kabisa.
But Jesus decided one thing.
Lakini Yesu akaamua kitu kimoja.
There is someone, there is a voice spoke to me.
Kuna mtu mmoja, kuna sauti iliyoniongelesha mimi, lazima niikimbilie hiyo sauti.
I need to run there. And Jesus ran.
Na Yesu akakimbia na akaenda katika Yordani,
And he went to Jordan, where he was baptized.
kule alipobatizwa,
And where John baptized him.
na yule mahali ambapo Yohana Mbatizaji alimbatiza, na mbingu ikafunguka
And the heaven opened. And the sound, the voice said,
na sauti ikasema,
"This is my beloved son, whom I'm pleased with."
huyu ni mtoto wangu mpendwa, yule ambaye nimebarikiwa sana.
He went back where he was called.
Alirudi kule alikotoka.
Many of us, we don't go to successes.
Wengi wetu hatuendi mahali pa mafanikio.
When things have gone wrong,
Wakati mambo yameenda vibaya,
they go to the sorcerers,
wanaanza kuenda katika uchawi,
they go to the witchcraft,
wanaenda kwa wachawi
and they say this is will help you.
na wanasema kwamba hii itanisaidia.
My brother and my sister, it will not help you.
Ndugu yangu na dada yangu, haitakusaidia.
It will never help you.
Haitakusaidia.
It will never help you.
Haitawahi kukusaidia.
You need to turn upon to the solution man.
Lazima urudi ukeukie katika mtu wa solution.
If you are really born again
Iwapo umeokoka kabisa
and the problem has faced you,
na shida imekukumba wewe, usijali wewe.
you should not worry. Turn to the maker,
Rudie muumba wako
who is the salvation maker.
ambaye ni mkombozi,
Tell him, since I receive you as my personal Lord and Savior,
na umwambie kwamba tangu nikupokee kama mkombozi wa maisha yangu sijakaa katika amani,
I am not staying in peace. And this problem is taking me to die.
na hii shida inanipeleka mimi niende kuangamia.
I have reached on my point level.
Nimefika mwisho wangu.
My God and my Savior.
Mungu wangu na mkombozi wangu,
Because you are my Savior, you need to save me.
kwa sababu wewe ni mkombozi wangu, lazima uniokoe.
This is how David went to Ramah.
Hivi ndivyo Daudi alienda Rama.
The Bible says, and David and Samuel, they joined the people of prophecy
Biblia inasema Daudi na Sauli wakaenda kuungamana na wanabii katika maombi,
in the prayers. And David lay down in the altar.
na Daudi akalala chini katika madhabahu.
That's waiting what God said.
Hivyo ndivyo Mungu aliposema.
The Bible says the prophecy continued to pray.
Biblia inasema manabii waliendelea kuomba.
The first Lord, 50 people.
Wa kwanza aliombea watu 50.
The Bible said that 50 people messenger which Saul sent,
Biblia inasema watu 50 ambao walikuwa wametumwa
they reached even near to David.
walimfikia hata Daudi,
And before they entered to the house, the Spirit of God went into the soldiers of Saul.
na kabla hawajaingia katika nyumba zao, Roho wa Mungu aliingia katika masoja wa Sauli,
They throw all the weapons
wakatoa katika silaha zote, na akasema,
and they say, God has rejected you, Saul.
Mungu amekukataa wewe Sauli,
And God has said David is the king.
na Mungu amesema Daudi ndiye mfalme.
When you run to God of your mighty,
Unapokimbilia Mungu wa muumba wako,
you open another doors in your life.
Mungu anakufungulia mlango mwingine katika maisha yako.
God will say, because I have rejected you, I have loved you.
Mungu alisema kwa sababu wamekukataa, mimi nimekupenda,
I'm going to make it to pass.
ninaenda kukufanya upite.
They will say you are not going to get children.
Wewe walisema utapata watoto, Naenda kukupa watoto.
I'm going To give you children. They say you are not getting God to marry.
Wanasema hutaenda kupata ndoa, ninaenda kukupa nyumba.
I'm going to give you a house. They say you are not going to wed.
Walisema hutafanya harusi,
But I'm going to tell them they are saying you are wedding.
ninaenda kuambia kwamba wanasema utafanya harusi.
Do you know what God say?
Wewe unajua Mungu anasema nini?
He will come back to the enemy.
Utarudi tena kwa maadui,
He will call to the enemy voice.
atarudi tena katika maadui,
And the enemy voice will say,
na sauti ya maadui itasema
they say we are going to see the wedding of Brian.
tunaenda kuona harusi ya Brian.
These people are the people who are rejected him.
Hawa ndio watu waliomkataa,
They will be used a message to go.
watatumika kama wajumbe wa Mungu wetu.
Our God is a mighty God.
Ni Mungu mkubwa.
When you discover the prayer, when you discover the power of prayer,
Iwapo utakumbuka maombi, ukigundua nguvu za maombi,
you will go in the presence of prayer.
utaenda mbele za maombi.
The Bible says, he also sent 100 soldiers.
Biblia inasema alituma wanajeshi 100,
And also they reach near, they start saying, Saul said, God has rejected you, Saul.
na walipofika wakaanza kusema Mungu amekukataa wewe Sauli, na wakaungana na Daudi.
And they joined David. And he sent also the third trip.
Na wakasema katika kikundi cha tatu
And they also joined David.
vile vile wakaungana na Daudi.
And the Saul himself went.
Na Sauli mwenyewe akajitoa,
He said, I will go and see.
na nitaenda na nione.
When the Saul could coming near to the place of Ramah,
Wakati Sauli alikaribia katika Rama,
he removed all the clothes.
alitoa nguo zote,
He removed all the kingship.
alitoa ufalme wote, na akajiambia mwenyewe,
And he said himself, God has rejected me and he has chosen David.
Mungu amenikataa mimi na amechagua Daudi,
He joined the link of David.
na akaungana na Daudi.
Don't fight your enemy.
Usipigane na adui wako.
Show your enemy your need.
Haleluya! Wewe waonyeshe kwa magoti, wewe nenda kwa magoti,
Go in the need. They will come and praising.
watakuja wakuabudu wewe,
They will come and crying.
watakuja wakilia, wataona Mungu wako, wataona Mungu wako.
They will see your God. They will see your God. Before you pass on this planet, they will see your God.
Kabla hujaka katika dunia hii, lazima uone Mungu wako.
So you need to understand the power in prayer.
Lazima uelewe nguvu katika maombi.
You need to understand the power in prayer.
Lazima uelewe nguvu katika maombi.
I give you encouragement.
Mimi ninakuhimiza hivi.
The Bible says, even our Lord Jesus Christ, he went in Jordan.
Biblia inasema hata Mungu wetu Yesu Kristo alienda Yordani na akasema, Mungu wangu,
And then he said, my Father, here is where you open heaven.
hapa ndipo unafungua mbingu,
Here is when you spoke unto me.
hapa ndipo uliyeniongelesha mimi, na ukasema kwamba unanipenda, wanataka kuniangamiza.
And you say you love me. They want to kill me. I have feared myself.
Baba yangu, niko hapa peke yangu.
Father, do something.
Mungu wangu, Baba, fanya kitu, fanya kitu.
Do something. And the Father strengthened Jesus.
Na Baba akamwambia Yesu, akampa nguvu,
He strengthened him. And Jesus turned, go back.
na Yesu akageuka tena,
And go back where they wanted to kill him.
alirudi kule walikotaka kummalizia.
When the disciple asked Jesus,
Wakati wanafunzi walimuuliza Yesu,
you are going back and they want to kill you.
unarudi na wanataka kukuangamiza?
Jesus said, people at the day we have 12 hours.
Yesu akasema, ya hii ndiyo siku tuko na masaa 12.
I can know where I can go to step to.
Hakuna mahali ninaweza enda kulala,
And I can walk where I can see.
na ninaweza tembea mahali ninapoona.
I'm going there.
Ninaenda pale, baba yangu amenijaza nguvu.
My Father strengthened me. And when you are returning back, the Bible says, when Jesus was returning back, he had a friend called Lazarus.
Na wakati unarudi, Biblia inasema Yesu alipokuwa akirudi alikuwa na rafiki aliyeitwa Lazarus.
Lazarus was only the best friend of Jesus.
Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu.
And Lazarus had died.
Lazaro alikuwa amekufa.
And Lazarus was died.
Na Lazaro alikuwa amekufa.
The Bible says, Jesus told the disciple, I know my friend is still living.
Biblia inasema Yesu aliambia wanafunzi wake, najua rafiki yangu bado anaishi.
But the disciples say, this our Lord doesn't understand Lazarus has died.
Lakini wanafunzi wakasema, huyu Yesu wetu haelewi kwamba Lazaro amekufa.
And Jesus said, I know, and his goodness,
Na Yesu akasema, najua na huyu uzuri wake
I was not there
sikukuwa pale Lazaro alipokufa, lakini ninaenda pale kumfufua Lazaro.
Lazarus died, but I'm going there to resurrect Lazarus. When you are coming back from prayer,
Wakati unatoka katika maombi,
things which are died in your family,
vitu ambavyo vilikuwa vimekufa katika familia yako,
things which are died in your way, your house, they are going to be resurrected.
vitu vyote ambavyo vilikuwa vimekufa katika nyumba yako vinaenda kufufuliwa tena, kwa sababu huwezi kuwa peke yako.
Because you are not going to be one. You are coming with Maker.
Unarudi na muumba wako, unarudi na Yesu Kristo.
You are coming with Jesus. Bible say, Martha asked Jesus.
Biblia inasema Lazaro
Martha asked Jesus.
walipouliza Lazaro, Martha aliuliza Yesu
Martha asked Jesus. He has already died.
iwapo alikuwa already amekufa
And we are buried him. Is this the fourth day?
na tumemzika hii ni siku ya 4.
And Jesus said, just show me.
Na Yesu akasema, nyinyi mnionyeshe tu, iwapo mnaamini, iwapo mnaamini mtaona utukufu wa Mungu.
If you believe, if you believe, you will see the glory of God. It's only when you become a believer.
Inakuja tu iwapo unamwamini, na iwapo unaamini katika maombi yako, utaona ufufuo wa Mungu.
As when you believe in your prayer, you will see the resurrection of God. You will see God answering your prayer.
Utaona Mungu anajibu maombi yako.
You will see God answering your prayer.
Utaona Mungu anajibu maombi yako kwa sababu umemwamini katika yeye.
Because you have believed in Him. You have trusted in Him.
Umemwamini katika yeye.
And Mary said, that is the place they buried him.
Na Mary akasema hapo ndipo walipomzika.
And Jesus said, remove the stone.
Na Yesu akasema, toeni lile jiwe.
When you are coming with Jesus, the blocked door
Iwapo unarudi na Yesu, lile mlango ulilofungwa unaenda kufunguliwa.
is going to be open. The buried tomb
Lile kaburi lililozikwa linaenda kufunguliwa tena.
is going to be open. The barren women
Wale wasiozaa
are going to have children.
mnaenda kupata watoto.
When you understand this Rhema word,
Iwapo unaelewa tu hili neno,
and where you speak to God,
na pale ulipozungumzia Mungu,
God will not lift you when your enemy has died.
Mungu hata kuinua kama adui wako amekufa.
He will lift you when your enemy is still alive.
Atakuinua wakati adui wako bado anaishi.
He will bless when your enemy is alive.
Atakubariki wakati adui wako bado anaishi.
So that you can go and tell my enemy, Jesus can do it better.
Ndipo uende uambie adui wako, Yesu anaweza fanya vizuri.
Jesus can do it more.
Yesu anaweza fanya zaidi.
Seek on Jesus.
Wewe mtafute tu Yesu.
He's the author and the finisher of everything.
Yeye ndiyo mwanzo na mwisho wa kila kitu.
So my brothers and brethren,
Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu, Yesu anawapenda.
God loves you. Jesus loves you.
Yesu anawapenda.
Just focus your eyes unto him.
Wewe mtazamie tu macho yako kwake.
The Bible says, when disciples were in the sea,
Biblia inasema wakati wanafunzi wake walikuwa katika matatanishi,
and we had waves,
na kulikuwa na mawimbi,
and they were only singing,
na wote walikuwa wanaimba,
Jesus appeared to them walking on water.
Yesu akawakaribia akitembea juu ya maji.
And Peter said,
Na Petero akasema, iwapo wewe ni Mungu, niruhusu tu nije.
if you are the Lord, allow me to come. It doesn't matter the problem you are in.
Haijalishi ni shida gani unayo ndani, lakini wapo utamuita Yesu atakuja.
But if you will call Jesus, he will come. And Jesus said, Peter, you can come to me.
Na Yesu akasema, Petero, unaweza kuja kwangu.
And when the eyes of Peter was focusing to Jesus,
Na wakati macho ya Petero ilipomtazamia Yesu,
Peter was walking on water.
Petero alikaanza kutembea juu ya maji.
But when the eyes come away from Jesus,
Lakini wakati macho yake yaliondoka mbele ya Yesu,
Peter was sinking down.
Petero akaanza kuzama majini.
We have the grace hour.
Tuna wakati wa neema.
Wakati wa neema. We still having the grace hour.
Bado tuko na wakati wa neema.
It doesn't matter what you have done.
Haijalishi ni nini umefanya,
What matters, just focus on the Lord.
kile kinafaa tu wewe mtazamie Yesu.
We still have opportunity of grace.
Bado tuko na chance, tuko na nafasi ya kumkimbilia Yesu.
And when the grace comes before you,
Na hii inakuja tu mbele yako sasa.
you will never live how you are.
Hutawahi ishi tena vile ulivyo.
Things will change.
Mambo yatabadilika.
Things will change.
Mambo yatabadilika.
Where you are coming will change.
Kule unakotoka kutabadilika.
Your history will change.
Historia yako itabadilika.
And your enemy will wonder, who are you serving?
Na maadui zako watashangaa sana, wewe unamtumikia nani?
They will come to ask.
Watakuja kukuuliza.
They will come to require.
Watakuja kukuuliza.
And whatever they wished you,
Na chochote walichokuroga nacho, Na wataenda wakiondoe.
they will go and remove. You will not tell God to tell them go and take it away.
Hutaambia Mungu, Mungu aenda kuambia wakitoe.
But themselves they will go and remove the witches.
Lakini wenyewe wataenda waondoe ule uchawi.
The names they call you,
Yale majina waliokuita,
they will change the name.
Watabadilisha majina.
Hello?
Yes.
They will change the name.
Watabadilisha majina.
If they call you, you are like a witchcraft,
Iwapo walikuita kama mchawi,
they will say you are the son or the daughter of God.
Wewe watasema wewe ni mtoto wa Mungu.
They are the one who will change.
Ndio wenyewe tu watabadilika.
You only focus to Jesus.
Wewe mtazamie tu Yesu.
He will never leave you.
Hatawahi kukuacha.
He will never abandon you.
Hatawahi kukukataa.
Stand on your feet
Simama kwa miguu yako
and tell him, Lord,
na uambie Mungu,
nimekukimbilia Baba. Oh Baba, mwambie tu Bwana.